Hello guys, Thomas Philipo here again. Basi napenda kuwashukuru wote wanaofuatilia video vyangu vya YouTube, wadau wangu wa Forex, Excel, wadau wangu wa FAS. Basi leo nimependa kutupia video hii ya Forex inayohusu strategy mbalimbali kufeli katika soko la Forex. Kwa nini strategy nyingi zinafeli katika soko la Forex? Hilo ni swali ambalo wengi wanajiuliza na wengi wamejaribu kuniuliza maswali mengi sana, lakini ninapenda kujibu kwa kutumia video hii kwamba ni kwa sababu gani baadhi ya strategy tunazozitumia katika kufanya trading kuna wakati zinafeli. Ziko strategy nyingi ambazo ni maarufu tulizozizoea, ambaye strategy ya kwanza kabisa kubwa kabisa ni pure price action. Kuna wengine wanatumia BTMM, wengine wanatumia BTMM plus ICT, kuna wengine wanatumia market maker codes, kuna wengine wanatumia market maker method, kuna wengine wanatumia BBMA, kuna wengine wanatumia GMMA, wengine wanatumia Payampa, wako wengine wanatumia Escalpando, sambamba na strategy nyingine nyingi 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 zikiwemo za indicator. Lakini zote strategy ambazo nimejaribu kuzitaja hapo kwa haraka haraka, sio kwamba ndio mwisho strategy, ziko nyingi zaidi ya hizo ambazo nimezitaja hapo, lakini hizo nimependa tu kuziweka hapo maana ndio strategy ambazo ni kuu na zinajulikana na wengi. Lakini jibu ni kwamba hakuna strategy itakayoweza kuperform kwenye soko la forex kwa 100%, kwa sababu ambazo mimi ninazifahamu na matrader wengine wanazifahamu. Kwa mtu yoyote anayefahamu forex ni nini au mtu ambaye ana uzoefu wa kutrade forex zaidi ya miaka miwili atakubaliana na huu msemo kwamba hakuna strategy inayoperform kwa 100%. Basi tuje tuangalie moja kwa moja ni kwa sababu gani strategy zinafeli. Jambo la kwanza, forex market is irrational. Sababu ya kwanza, forex market is irrational. Tunaposema irrational ni kitu ambacho hakitabiriki kwamba kiko vipi, leo kiko hivi, kesho kitakuwa vile. Ni kitu ambacho huwezi ukakimaster moja kwa moja kwamba kitakuja vipi. Kwa hiyo tunaposema irrational ni kama vile kichaa, mwenda wazimu. Kama ni mtu unasema huyu mtu ni kichaa, madman, mwenda wazimu, hana akili timamu. Katika soko la forex tunasema irrational, hakitabiriki kwamba kitakuwa vipi yani. Leo market iko hivi, kesho utakuta iko vile. Mwezi huu market iko hivi, mwezi ujao market utakuta iko hivi. Siku zote market iko katika dynamic, inazunguka masaa yote katika cycle ambayo market maker wao wanajua na kwa usalama wa kulilinda soko lao. Kwa hiyo hiyo ni moja sababu ambayo inafanya soko hili la forex liwe irrational. Kwa hiyo market hiyo, kwa mantiki hiyo tunaweza kusema market iko manipulated. Kitu ambacho kimefanywa manipulation kinaondolewa uhalisia wake na kuingia kitu kingine. Kimefanywa manipulation, kimeongezewa vitu au kimepunguzwa kitu. Lakini pia ni lazima iwe irrational kwa sababu ili market iweze kutembea tunategemea matukio tofauti tofauti kutoka nchi mbalimbali. Tunategemea matukio ya kiuchumi yatakayotamkwa Canada, Marekani, Uingereza na mataifa mengine mengi mengi mengi. Sasa kwa mantiki hiyo market haiwezi ikawa constant, inatembea katika formula ambayo iliyozoeleka. Jambo lingine tunaweza kuliona matumizi ya technical na fundamental analysis. Kuna wakati soko hili la forex linakubali zaidi technical analysis, wala haina haja hata kutumia fundamental analysis. Inategemea na hali ya uchumi wa dunia jinsi ulivyo kuwa stable. Sasa kuna wakati pia technical analysis inafeli kwa asilimia zote, market inaendeshwa na fundamental analysis. Kwa hiyo soko linaendeshwa kwa kutegemea matukio ya kiuchumi tu. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu pia ambayo lazima strategy ifeli. Kama ulikuwa unategemea technical analysis pekee katika kuingia sokoni na kutoka sokoni, na ilikuwa ikiwa na uwezo wa kukupa faida, lakini wakati market inapoanza kuchange nafasi yake, hususan pale panapotokea inflation wa kiuchumi, hapo panapotokea majanga makubwa ya kiuchumi kama COVID-19, kwa hiyo moja kwa moja Technical analysis lazima iwe weak ukilinganisha na fundamental analysis. Kwa hiyo wale wote watakao kuwa na trade kwa kutumia technical analysis watakuwa katika riski kubwa ya kupoteza zaidi kuliko ni wale wanao trade kwa kutumia fundamental analysis. Kwa hiyo moja kwa moja hapo itakuwa imechange pia style yake ambayo ulikuwa umeizoea wewe. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu. Kwa hiyo ni kwa namna gani mtu atakiwa atumie technical analysis sana, na ni kwa muda gani au ni majira gani au ni msimu gani mtu atakiwa atumie fundamental analysis au watumie vyote kwa wakati mmoja. Ukiwa kama trader utakuwa unanielewa nini ninachokimaanisha. Sababu nyingine tunaweza kuiona ni difficult in mastering price action. Katika kila strategy unayoiona, hii market inaendeshwa katika mfumo wa mahesabu ya hali ya juu sana. Pure mathematics are running this market. Sasa watu wote wanaojifunza price action huwa wanajifunza kwa sehemu tu, wanashindwa kutambua kwamba price action ndiyo strategy mama ambaye ndiyo inaweza kudetect market hii kwa muda huu iko katika hali hii, na huwa haikaririki. Hii price action ni pana sana, ni kama vile somo la hesabu. Unapewa mfano mmoja ili uweze kufanya hesabu 100 za aina hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa ambayo inakuta matraders wale ambaye wanafahamu price action kwa uchache. Kwa hiyo hata zile indicator unazoweza kuziona ziko originated kutoka kwenye price action. Ni mahesabu ambayo yamepigwa, mapiwa mathematics yamepigwa, iwe stochastic, iwe moving average, iwe ni nini, zote kila indicator unaweza kuiona pale, indicator pamoja na tool Fibonacci, nini, zile zote ni pure mathematics, zimekuwa calculated kutokana na price action, the way price inavyo behave kwenye soko hilo forex. Sasa kuimaster price action pia kunategemea common sense. Haijalishi utapata mwalimu mzuri kiasi gani, price action inatembea katika staili tofauti na yenyewe pia. Kwa hiyo kuna wakati unashindwa kuona zile setup ambazo ulikuwa umezizoea, lakini haimaanishi kwamba market haitatembea, na kama itaendelea kutembea basi itatembea katika mwelekeo fulani. Kwa hiyo kiwango cha watu kumaster price action pia kinakuwa ni sababu ya kufanya strategy kuona kwamba inafeli. Kwa hiyo tunaweza tukaona price action ndio formula mama, na hata zile indicator ambazo ziko hapo zile ni mahesabu ambayo yamepigwa yakaekwa katika mfumo wa algorithm. Ziko hesabu zinaitwa algorithm, hizo ziko kwa ajili ya IT, kwa ajili ya kufanya programming. Kwa hiyo zile ni pure mathematics calculation zikawekwa katika mfumo wa algorithm ili ziweze kuperform kwenye platform ya kutradia. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu pia watu kutokumaster vizuri strategy ya price action kunapelekea pia kuona hiyo strategy ina fail. Lakini pia strategy inaweza kafeli kwa sababu tuna face challenge nyingi sana kutoka kwa market makers. Market makers hawa ndio wanaoendesha hili soko, hawa ndio wanaolifungua hili soko, hawa ndio wanaolizima hili soko. Hawa wana uwezo mkubwa wa kufanya chochote kwenye soko la forex, na hawako tayari kuendesha soko hili kwa hasara hata siku moja. Na wana liquid kubwa, wana kila kitu, wana tool, wanamiliki vyanzo vyote vya uchumi, wana liquid ya kutosha kuweza kuendesha hili soko kwa kufanya namna yoyote wanayotaka wao. Kwa hiyo unapofanya forex trading, una kibarua kimoja cha kutaka kufanya analysis kama wao wanavyofanya au kugundua wapi wataelekea ili na wewe uweze kwenda nao sambamba, ndipo uweze kupata faida. Sasa hawa market maker ni watu wa namna gani hawa? Hawa ni super smartest people. Super smartest people. They are capable enough in financial market. They are capable enough in economics. They are capable enough in mathematics. They are capable enough in programming. They are capable enough in psychology. Hatuwezi kushindana na hawa watu hata siku moja. Kwa hiyo hawa wana uwezo wa kuamua soko letu tunalipeleka huku kwa maslahi ya kulinda liquid ambayo wao wanaendesha hili soko. Kwa hiyo moja kwa moja pia tunaweza tukaona strategy zetu zinafeli kwa sababu hatuna tools za kutosha na wala hatuna vyanzo vya kutosha vya kiuchumi au kuweza kupata taarifa sahihi za kiuchumi ili tuweze kuweza kubaini kwamba ni currency gani sasa hivi ina nguvu na currency gani iko wiki. Kwa moja kwa moja lazima strategy tunazotumia kwa asilimia kubwa zitakuwa zina uwezo wa kubadilika. Lakini pia Central Bank hawako tayari kuendesha soko hili kwa hasara. Sasa kama hawako tayari kuendesha soko hili kwa hasara, dunia nzima wamejifunza staili moja ya kuweza kutrade. Utakavyojifunza wewe utafuata kile ambacho amekufundisha mwalimu wako. Huyo mwalimu wako naye alikuwa na mwalimu, na huyo mwalimu aliyefundisha mwalimu wako naye alikuwa na mwalimu. Wote mnakuwa na uono mmoja katika soko hili la forex. Dunia nzima itakuwa inaona wapi pa kuingia na wapi pa kutokea. Dunia nzima ikiingia kwenye hilo eneo, hata kama walikuwa ni mwelekeo sahihi, market makers wakishaona liquid kubwa ipo, endapo wataelekea upande ule ule ambao watu wameona, na hata kama kweli ndio kwa upande sahihi, wao kama watapata hasara hawawezi wakaelekea huko hata siku moja. Watakachokifanya, watafanya consolidation, watatrap watu kisaikolojia, watakusanya capital ya kutosha, and then wataenda stop hunting hata ya pipu 50, hata 70, hata 80, ndipo waelekee kwenye upande ule ule ambao wote walikuwa wameona. Haimaanishi kwamba wale watu walikuwa wameona vibaya, no. Ni kwa sababu market makers hawawezi wakaruhusu waendeshe soko kwa hasara. Kwa hiyo kitu watakachokifanya, wataenda guest nyie kwanza, wapo wataketoka sokoni, wapo watu wanaweka lot size kubwa, mtu anaweka standard lot size, grafu likienda guest yeye pipu 100, manake dola 1000 hapo hana. Sasa ni watu wangapi wataweza kuvumilia hapo? Kwa wengi watatoka sokoni. Wakishatoka sokoni, market makers tayari wameshakusanya liquid ya kutosha kuweza kuelekea mwelekeo wao sahihi. Baada hapo watakuwa wanaenda kule walikokusudia. Kwa hizo ni sababu ambazo zinaweza zikafanya soko la forex kuonekana kwamba ni gumu, na ni sababu ambazo zinafanya soko la forex strategy nyingi zinafeli. Hivyo ni vitu ambavyo vinatokea. Lakini yote ya yote, ukiwa kama trader mwenye uwezo mkubwa wa kuchambua soko hili, ukiwa kama trader mwenye experience ya kutosha wa kuchambua soko hili, basi ukae na kujua kwamba utajua ni nini cha kufanya, na ukae na kujua kwamba wewe bado utaendelea kuwa profitable tu. Kwa miezi kadhaa toka mwezi wa 4 mwanzoni mpaka mwezi wa 8, soko la forex limekuwa likiwapiga watu sana. Wengi wamepata hasara katika kipindi hicho cha katikati. Ni kwa sababu dola ilishuka kwa asilimia 33 mpaka kufika mwezi wa 8. Kwa hiyo market haiko stable. Siku zote tunakusudia dola iwe na nguvu ili uchumi wa dunia uweze kuwa stable. Kwa hiyo hizo ndio sababu 6 ambazo nimekupa hapo kwamba kwa nini strategy nyingi zinafeli, na tumaini kwamba video hii itakuwa ni msaada mkubwa sana kwako na itakuwa imekuongezea maarifa kwa sehemu moja au sehemu nyingine. Video nyingine nitakayotoa ni ili mtu aweze kufanikiwa kwenye biashara hii ya forex au uweze kupata faida kwenye biashara hii ya forex, ni vitu gani unatakiwa uvizingatie kwenye soko hili la forex. Nafikiri ni video itakayofuata baada ya hii. Kupata hasara kwenye forex haimaanishi kwamba hutafanikiwa. Na kutrade forex sio tiketi ya wewe kuwa tajiri. Utajiri utategemea na vitu vingine pia. Lakini una uwezo ukatrade forex ukaishia ukapata kile kipato cha kawaida cha dola 8, dola 10 kwa mtaji wako wa dola 200 au dola 100. Na mimi nina uwezo wa kutoa dola 20 na kuzipeleka mpaka dola 500, uwezo ninao kwa sababu nimeshatoa mara nyingi. Tuna uwezo wa kutoa dola 30 na kuzifikisha mpaka dola 200 within 2 months.
Huo uwezo mimi ninao. Kwa hiyo inategemea kila mtu na uwezo wake wa kuweza kutrade. Si lazima utafute utajiri, pia unaweza ukatafuta pesa za kula. Dola 10 ni 23,000, ni pesa nyingi sana ambazo unaweza kuzipata kila siku. Haijalishi hata kama hutapata dola 10, basi wewe una dola 100, basi tafuta hata dola 5. Dola 5 ni 11,000. Dola 5 ni 11,500. Hiyo pia bado ni pesa nyingi. Kwenye investments ya 230,000 ukiwa unapata 11,000 bado faida ni kubwa sana kwa formula za kiuchumi, lakini ina maana kwamba wewe ndani ya siku 30 unakuwa na almost 300,000 na sehemu. Kwa hiyo unakuwa umezalisha zaidi ya ile pesa ambayo umeweka kama mtaji. Kwa hiyo ni swala la kuendelea kupata maarifa na kujua forex ni kitu gani na nini ukifanya kwenye soko la forex. Mimi natoa video hii kama mwongozo au kama sehemu ya kubadilishana mawazo, lakini sasa ninatoa signal kupitia akaunti yangu ya YouTube na akaunti yangu ya Telegram. Ninatoa signal for free kila siku ya Ijumaa au siku ya Jumamosi. Ninafanya analysis ya pair zangu kadhaa ambazo nitatrade wiki nzima na kwa sehemu kubwa zimekuwa na faida. Video hizo ninatoa kwa lugha ya Kiingereza, sitoi kwa lugha ya Kiswahili. Ninatoa kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu ambazo ninazifahamu mimi. Akaunti ni hii hii tu. Kwa hiyo wewe kama ni mdau wa forex ukisubscribe pale kila siku ya Ijumaa kabla soko halijafungwa majira ya saa 4 au saa 5 usiku utakutana na video yangu inayofanya analysis kwa ajili ya next week, au siku ya Jumamosi unaweza ukakutana nayo pia. Lakini kila mwisho wa wiki lazima nifanye analysis. Natumia price action na ninatumia na vitu vingine pia kuweza kugundua mwelekeo wa price kwa wiki nzima. Na signal zangu hazijawahi kuniangusha wala kunitia aibu mpaka sasa. Kwa hata muda huu ukienda ukiangalia kule, ukiandika free weekly forex signal, ukiandika tarehe ya kuanzia wiki inayofuata mpaka kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa na mwaka, afu mwishoni unamalizia Thomas PC, basi utakutana na video vyangu. Ukisubscribe pale utakuwa unapata huduma hiyo for free. Kutoa huduma hiyo for free haimaanishi kwamba signal zangu zinafanya vibaya. Signal zangu zinafanya vizuri ikiwezekana zaidi ya zile ambazo mnazolipia 200,000 au laki ngapi. Nimeamua kufanya hivyo kwa sababu nazozijua mimi. Basi ninatumaini video hii itakusaidia kwa sehemu moja au sehemu nyingine kuweza kuongeza maarifa katika biashara hii ya forex.